Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So guys, Kenya is on fire, and to be specific, Garissa is boiling up, and as we are talking now, chaos have erupted. This chaos have erupted after this Somali woman uttered some shocking words that has made Kenya to split and start an online war. So guys, without further ado, let us first of all listen to what this Somalia woman said some few days ago. On camera, to be specific, a kind reminder, please don't hate the reporter, hate the report. And without further ado, let us dive in.
Garissa County ni yetu, si ya Wajaluo, si ya Wakamba na si ya Wameru. It belongs to us. Ni sisi ndio Garissa ni yetu. Kenya kila mtu anaishi upande yake. Murkomen, we don't want to see a officer ambaye anajiita OCS ama anajiita CCIO ama anajiita nini ambayo sio Msomali katika hii Garissa, kwa sababu wakae kwao ndio wafanye kazi. Kila mtu anaelewana na mtu yake. Eh? Garissa County ni yetu, si ya Wajaluo, si ya Wakamba na si ya Wameru. It belongs to us. Ni sisi ndio Garissa ni yetu. Chalo ni nywele ngumu. Eh? Every nywele ngumu staying in Garissa is brother to Chalo.
So guys, do you know what? Huko Garissa mambo imechemka and as we are speaking now kuna clash kubwa sana inaendelea between the Somali and other Kenyans, na hii imeleta shida kubwa sana tunavyozungumza sasa hivi. But guys, I just want you to listen to this young man saying what is really really happening kwa ground huko Garissa.
Leo siko hapa kuchekesha mutu. Nataka kuaddress hawa maoria mafala hawa. Ripoti inatufikia sisi huku hivi Nairobi, huko hivyo Garissa ni kubaya sana. Oria wana wa Kenya waua. Hiyo ripoti imetufikia na government hakuna kitu yenye wanafikiria ama kufanya kuhusu. Unajua kuna wakati nilisemanga hawa Oria mko na madharau sana na mnakuanga na madharau sana kwa sisi Kenyans. Watu wakasema hiyo ni mambo na ukabila. The problem with our country, mtu akisema ukweli wanasema huyu mtu ni mkabila. Munajifichanga kwa manyumba wakati yenye sisi tunafanya maandamano, lakini saa ikifika wakati ya nini ndio saa hii sasa nyinyi mnapenda kujiitanisha sana na kujiita Wakenya, kusema hii Kenya ni yenu. Tumeona hiyo video ya ule mama anajipiga kifua na akisema hii Kenya si ya Wakenya peke yake, ati ni ya kabila yote. Mimi nataka nikuassure kitu moja. Ipo siku hii government yenye iko tu peke yake ndiyo ina tolerate hiyo nonsense yenu, lakini hiyo ipo siku utajua hiyo vitu yenye mnasema yote ni nonsense, na hakuna kitu ya Oria yenye unatuambia hapa ati hii Garissa ni yenu. Hii Garissa ni Kenya na Kenya sio Somalia, na watu wenye wako Somalia ni wenye wako Garissa ni Somalia, ni wa Somalia. Nataka niseme hivi, tuna demand government ya Kenya, tunataka justice kwa wale watu wote wenye wameuliwa tungadunga visu Oria, ati kwa sababu ya mtu mmoja ameuliwa na ameuliwa na polisi. Sisi ni wangapi wanauliwa huku hivi na polisi wenye mnawaita wale nywele ngumu na ni wenye nchi? Hata Tanzania nilisikia kuna jamaa anaitwa Njoroge alikatazwa Tanzania, alisema ameishi Tanzania from 1974 na wako na shamba huko Tanzania na walikatazwa, alikatazwa kotini akaambiwa, wewe hata kama umezaliwa hapa Tanzania haimaanishi ati wewe unaweza ukamiliki ardhi. Wewe ni mzaliwa tukatai, lakini si ati unaweza miliki ardhi ya Tanzania. Ardhi inamilikiwa na mwenye inji, mwenye ako na
So guys, this is very very shocking and as Kevin Anene Show tunaomba that wacha Kenya tuwe na amani and let us have peace tafadhali. And my big blame is to the government, the government leaders. Tumeona wengi wao wakitumia maneno ambayo hayatakiwi na hii inafanya pia wananchi kuanza kufuata mtindo huo, na tunajua tukienda kwenye njia hiyo huenda tukaipotea.
Kupoteza nchi yetu kwa njia isiyostahili. So guys, nimesikia ya kwamba huko Garissa mambo inachemka kuchemka, and there's this a call, there's this a video call that was made to one of the residents mwenye anaishi huko upande wa Garissa, na hii video ni ya leo, na wacha tusikize jinsi anavyozungumza kwa yale yanayojiri huko upande wa Garissa.
Hello.
Ni aje?
Poa poa, niambie.
Niko poa.
Eh,
Nini inaendelea huko Garissa?
huko ni kubovu manze.
Yeah?
Huko ni kubovu.
Nini inaendelea huko? Hizo mavideo umenitumia?
Eh, si ni vita za huku.
Wanaulizana nini? Ni mwizi ama ni nani huyu jamaa, mbona anapigwa hivyo?
Ah, si ati kuna Msomali aliuawa na ile polisi.
Ehe.
Sasa walikuwa na riot. Wanaandamana.
So huyo yeye walipatanaje na yeye sasa?
Si kuna vijana wanatembea squad squad.
Eh.
Ndio wanafanya hizo vitu.
Guy, na hakuna maafande huko kwani?
Afande, si unajua wakipatrol, wakipiga distance kama 10 kilometers hivi, hii mahali wametoka ndio wanafanya hizo vitu.
Hivyo lakini ni vitu zinaendelea.
Vijana wanatoroka. Ha?
Ni vitu zinaendelea.
Yaani vitu zinaendelea.
Na hao ni Wasomali wako na ID za Kenya ama ni Wasomali wamevuka boda wako hapo?
Si wako tu na ID za Kenya, wamevuka tu wako hapa, hata wengine hawana ID.
Eh, hii Kenya yetu inaelekea wapi kama hivi ndio kuko?
Manze, huko ni kubovu kabisa.
Na wewe mahali huko uko sawa?
Hakuna kutoka lakini.
Sasa mmejifungia kwa sababu kuna madama aliongea, nilisikia aliongea vibaya.
Eh, sasa mahali huyo ako ni 500 kufika mahali yako.
Ehe.
Eh, zawa waoni juzi juzi hapa wameua mwalimu hapo wa university lecturer.
Ehe. Kwa nini?
Hii hata haikuongelewa. Si walimdunga tu kisu hivi jioni jamaa akitoka kazi. Hii hata haikusikika, lakini sasa hii yao kidogo ndio hii. Jamaa jana kwa mwalimu mwingine wamempiga bibi yake. Hiyo hata waoni.
Sasa hii wanafanya ndio mimi nashindwa hata kuelewa. Ndio revenge ama ndio nini?
Hiyo sasa wanasema ndio revenge.
Eh, hatari sana.
Eh, wazee, kumekuwa kubovu kabisa.
Eh, jichungeni huko bana, kama mahali uko safe. Kama hata ikiweza rudi tu home.
Wanapiga piga hesabu ikiwezekana ni changanye.
Eh, ufanye hivyo mapema kabla kuchacha, ama pimisia uone nini inaendelea. Hebu acha tuongeze sauti tuone kama gava itaingilia.
Hebu tuma hiyo hiyo pia inafaa utume. Sasa kama ile wanasema hivyo na hiyo mbona haiongelewi?
Sawa, wacha niwaulize. Iko sawa, jichunge ndugu yangu, jichunge.
Apoa bro. Ni kutembea tu na panga ndugu yangu, hakuna ingine, hakuna otherwise.
Sasa na mkianza kukatana, sasa hiyo itakuwa vita, sasa ni kukatana.
Sasa si ukikaa bila hiyo ndugu yangu wanakutoa kichwa. Jamaa, kuna jamaa hata wamemkata mkono, hana mkono mmoja.
Eh, hatari. Beba panga yako basi pia wewe kaa rada mpaka serikali ikuje.
Ni kubeba panga ama dragon, maisha isonge mbele.
So guys, hii ni hatari sana na hii ni kama atomic bomb, and if our security agencies hawata harakisha na kusuluhisha mambo haya, huenda Kenya ikapitia mambo magumu. So guys, wacha niwapeleke moja kwa moja hadi bunge la wananchi na tuwasikize nao madada zetu ama mama zetu wanazungumzaje kuhusu haya mambo. Wacha tumsikize huyu.
Nikiwa hapa kwetu bunge la Jeevanjee.
Yes.
Na ningependa kusema hivi, watu wote wa Garissa Mnakumbuka mkasa wenye ulitokea Garissa University? Walikuwa walimu wetu kutoka huku Western, na tulipoteza watoto wetu wengi sana. Na nyinyi wenyewe hamkwangi walimu, hamfundishi kwa hizo shule. Na wakati huyu mama anasimama anaambia watu nywele ngumu itoke Garissa ama itoke Coastal Province, tunamshangaa. Hatujui kama ako nyuma ya mtu fulani. Tunataka DCI mtuchunguzie huyu mama, kwa sababu hata wenye wako Kware kule kwa majimbo kule Kware waliuawa, na waliuawa na wale Masomali. Nataka tuambie huyu mama ID yake ichunguzwe, tujue chifu yake ni nani, nyumba kumi ni nani. Tunataka tujue ID yake inasoma wapi. Na saa hii tunataka tuanze vetting, mtu arudi penye alizaliwa. Tunataka tujue hao Wasomali hata wenye wako Eastleigh hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, mpaka waandikiwe nywele ngumu ndio wafundishe, ndio wawe wa Kenya, na ndio wanapewa kipaumbele kupewa affordable housing, na sisi nywele ngumu tuko. Si Mr. Duale, wewe unasema ni wa health, umetuletea hata watu hospitali wamejaa, kwa maofisi wamejaa. Tunashangaa watoto wetu hawaendi shule na wao ndio wanawafundisha. Duale, kuna kitu unapika nyuma ya tenti, kuna kitu unapika. Huyu mama achukuliwe haraka sana iwezekanavyo, na atoe grupu yao wote wenye walipanga hii mpango, ndio yeye awekwe kipaumbele kuambia Wakenya maneno ya ujinga kama hii.
So guys, focus yetu bado ikiwa hapa kwenye bunge la wananchi. Wacha sasa tu focus na wanaume, tusikize nao wana maoni gani kuhusu haya yote.
In any corridor of the nation of Kenya. It is ironical for a peculiar primitive immigrant from Somalia to come and sell fear to the people and the owner of the land. It is something that we cannot cajole. That utterance is inconsistent, utterance that is uncalled for, utterance that is a freakle, comical, and resolute. So this woman from Somali jurisdiction, we are going to tell you that you have started the utterances that is going to destabilize the peace of this nation. And we will not come into any perspective at any position to cajole any kind of utterances. We are the owners of this land. We remember you are telling the people that nywele ngumu hafai kukaa Garissa. We are the real polytragonist of the jurisdiction of Garissa. And we have not forgotten the Westgate era. The Westgate era is something that was instigated by the people from the immigration.
Oh, yes.
So these Somali people, don't, that you should not come into a perspective position to think that you are superior. Your axis and your ego shall not be tormented into an axis of suspect. We as the Kenyans, we can decide even tomorrow, within immediate effect, we can come and destabilize, vandalize, and sabotage all the assets that you build in the Nairobi CBD. Because you are just a smallest molecules, you are just smallest atom, you are just thin organism that we can deal with you within 2 minutes in this nation. We cannot be controlled by a peculiar immigrants come to sell fear to the owners of the land.
So guys, habari ndiyo hiyo, na letu hapa kama Kevin Anene Show ni kuiombea Kenya iendelee kuwa na amani, na wacha sisi sote tuweze kukaa kwa amani kama dada na ndugu, na wacha tuweze kueneza ujumbe wa amani, na pia tumuombe Mwenyezi Mungu ili aweze kutuongoza katika wakati huu, kwa sababu maneno haya huenda yakasababisha matatizo makubwa sana, especially wakati huu ambayo tunakaribia uchaguzi na siasa pia zimechacha, na huenda wanasiasa wengine wakatumia wakati huu ili kuendelea kututenganisha ili waweze kunufaika hao wenyewe. So guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some few seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. So guys, pia hakikisha ya kwamba umeshare video hii ili Wakenya wengi waweze kujua kile kinachoendelea katika nchi yetu ya Kenya. Lakini jambo la muhimu sana ni wacha tuwaombee Kenya amani na sisi sote pia tukae na amani. Kama uko na maoni yako, share hapo kwenye comment section. Asanteni na wacha tupatane kwenye video nyingine.